Dakika za jioni za mwaka 2024. Utitili wa bajaji hapa usikutishe, si matanga, la hasha, ni madereva wa bajaji mkoa wa Mwanza na wanafahamika kama BCRO.
Mikusanyiko kama hii ni kuweza kupeana fursa ambazo zimetokea. Kwa hiyo mikusanyiko kama hii kwetu ni tija kubwa sana na pia ni faida kubwa sana.
Idadi yao wanazidi 1800
Najivunia mafanikio nayoyapata, yani kwanza kikubwa nimepata bajaji, maisha yanaenda, familia, watoto wanasoma.
na Elias Lugwisha ndio mwenyekiti hapa.
Sisi kama taasisi, sisi kama BCRO tupo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuhakikisha watu wanapata vyanzo vya mapato kupitia taasisi yetu.
Licha ya kujumuika kutafakari mapito na kutafuta suluhu ya changamoto, wakaifanya Desemba ya kukumbukwa kwa ujenzi wa jengo la ofisi. Naam, ni hapa Nyamadoke Ilemela,
Ofisi yetu tuliyoijenga gharama yake kubwa mpaka ofisi iweze kukamilika ikiwemo ununuzi wa viwanja na ujenzi ni milioni 102. Milioni 102,554,000. Lakini mpaka sasa tumetumia milioni 70.
na wakauthibitisha msemo palipo na wengi aliharibiki neno.
Kwa maslahi yetu ya leo, kesho na baadaye.
Azimio la kuanzishwa kwa SACCOS likapita.
Mtaji tulionao ni wa milioni 40 wa kuanzia kwa ajili ya kuendesha SACCOS.
Lakini kuingia ngomani bila kujua stepu, si unaweza kuvunja nyonga? Afisa ushirika Ilemela Telesia Crisant akawafunda misingi ya SACCOS.
Wengi wamekuwa wakisema ushirika wa kuweka na kukopa. La hasha! Wanaushirika tunasema tunaweka akiba kidogo kidogo na baadaye tuweze kukopeshana. Ndio maana tunauita ushirika wa akiba na mikopo.
Lakini kwa kutambua madhila ya ajali na vifo barabarani, wakatunisha mfuko wa damu salama.
Kwa madereva leo bajaji waliojitokeza kuchangia damu tupata chupa 20. Hapo ukienda kuzichakata ni almost karibu chupa 60.
Kila aliyejumuika hapa aliimba wimbo wa bajaji usafiri salama kwa pongezi.
Niwapongeze sana kwa jengo lenu zuri. Kwanza sikutegemea.
Na sisi tutaendelea kuwa nanyi katika shida, lakini katika nini? Katika raha.
Penye wengi pana mengi. Kabla ya kuhitimisha shughuli, ukaimarisha ushirika wa kinywa, tumbo, akili na nafsi mezani.
Lazima tule.
Siku ikaisha na kila mja hapa anasema hajatoka mtupu.
Kwanza nimependa, nimefurahi, wamehudhuria watu wengi, viongozi mbalimbali.
Mikusanyiko ya taasisi mbalimbali kama hizi inajenga chama, inaleta amani, inatoa majungu na ufitina.
Hawa si Achimenengule, ni maafisa usafirishaji wa bajaji mkoa wa Mwanza BCRO, na mimi ni Innocent Alois.